Kwa wakati huu mzuri ambao Mungu unathibitisha yale maono uliyoweka kwa mtoto wako Selina kuishi duniani. Katika jina la Yesu tunabariki mwanzo huu, kitabu hiki kikalete matokeo na kuwasababisha wengine kutimiza ndoto zao, na tunakabidhi event nzima mikononi mwako na ikawe kwa utukufu wako. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa hiyo tukio limefunguliwa rasmi na limekabidhiwa kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Tumeanza na Mungu, tutakuwa na Mungu na tutamaliza na Mungu. Naomba niendelee moja kwa moja na item inayofuata kwenye ratiba ambapo tutafanya open remarks. Na ratiba inamuonyesha Meshak, lakini tumekasimisha kazi hiyo kwa Rodrick Nabe. Kaka Nabe, karibu sana.
Habari zenu jamani. Heshima kubwa kwa meza kuu, kwa sababu najua ni ngumu sana ukiwa unaongea mbele za mwalimu wako mbele za mentor wako. Sasa kwa Selina itakuwa ngumu zaidi, kwa sababu ana watu wengi sana ambao wanammentor, lakini leo ni siku ya furaha sana. I remember my first book, kitabu changu cha kwanza kinaitwa Mambo Ambayo Sikujifunza Shuleni. Very small book, kadogo hivi. Mimi sikufanya launch. Kwa sababu gani? Nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa nani atanunua kitabu changu. Nilikuwa naogopa, je, ujumbe nilioandika unawafaa watu? Lakini naona kwamba Selina amepata ujasiri wa hali ya juu. Na naamini kwamba watu ambao wamemzunguka wamempa huo ujasiri mpaka kile ambacho amekiandika kwenye kitabu chake, mimi naamini kwamba kitatusaidia sana sana, sio kwa wazazi peke yao, lakini pia hata kwa watoto wetu na kwa kila mtu ambaye hajui kwamba shauku inaweza ikamsukuma kuwa sehemu fulani. Nakumbuka nilianza kazi mwaka 2008 kama mwalimu na nimekuja kuacha kazi 2016, lakini kwa miaka yote 8 nilikuwa na shauku ya kufanya public speaking, nilikuwa na shauku ya kuandika vitabu, nilikuwa na shauku ya kuelimisha jamii, lakini kwa miaka 8 ile shauku nikawa nimeizima. Na leo moja ya vitu ambavyo vinanikumbusha kitu ambacho kiliibua shauku yangu, nimekumbuka baada ya kumuona Enos Salema, nimekumbuka wakati nimeingia kwenye kampuni moja ya Forever Living Products, walikuwa wanatupa nafasi ya kufanya presentation. Hicho kitu, niko kwenye timu ya Chilato. Hicho kitu kilinifanya kiibue ile shauku yangu ya kuongea mbele za watu, kufanya trainings, kuandika vitabu, kwa sababu tulikuwa tunasikiliza inspirational talks nyingi kutoka kwa Jim Rohn na watu wengine wakina Les Brown. Ile ndio ilibua shauku yangu. So come 2016 ukiongeza na malezi ya mentor wangu Anthony Luvanda, nilipata ujasiri wa kusema sasa naachana na mshahara, naanza kufanya kile ambacho nakipenda. So kwa wazazi, mnajua shauku unayokuwa nayo if you expecting a baby boy or a baby girl, mnajua hiyo shauku. So leo Selina anapata kitabu chake cha kwanza. Mimi na vitabu 9. Mentor wangu namdai kitabu kwa sababu ana kitabu amekikalia, lakini kipo kinaitwa Think Beyond Employment, na naamini kwamba kinaweza kusaidia watu wengi sana. Lakini leo Selina anatoa product kwa jamii na inaenda kusaidia watu wengi sana. Selina nimemjua alipokuja kwenye competition ya National Public Speaking Competition ambayo iliandaliwa na Global Publishers, na nilipata nafasi ya kuwa chief judge pamoja na kaka yangu Moses Raymond Na dada yangu Alice, Alice naomba usimame watu wakuone. She was the Madam Judge. Naona kwamba Moses akitoa kauli zake zile kali kali na mimi nikitoa kauli za kiume, Alice ana neutralize lile eneo. Kwa hiyo nilimjua Selina kupitia hiyo competition. Hakwenda kwenye round inayofuata, aliishia round 1, eh? Aliishia round 1, lakini wakati tunamwaga tukamwambia Selina, kuna kitu, yani kuna kitu hatujakiona leo. Na kuto kuona hicho kitu leo haimaanishi kwamba you are a failure. So now you can see kwamba yeye kuto ku advance kwenye level nyingine haikumaanisha kwamba hawezi. Leo ni mtu ambaye anazindua kitabu chake, ametukutanisha leo. Tumeacha ratiba zetu zote kwa sababu huyu mtu. So sometimes kuna failure kadhaa ambazo unakutana nazo kwenye maisha hazimaanishi kwamba you are a total failure. Kwa wakati ule inawezekana hatujakuelewa. Kama kuna watu kwa wakati ule hawakumuelewa Konde Boy, si ndio eh? Lakini sasa hivi si wanamuelewa. Kwa niaba ya familia ya Road to Success Initiative na kila mmoja ambaye ameweka mkono wake kwenye uzinduzi wa hiki kitabu, uko mahali sahihi, and hiki kitabu kiwe kama nguvu ya kukupeleka kwenye shauku ya. Ukisoma kitabu chake utagundua kwamba you also have a story. So how do you tell that story ili watu wengine waione kama inspiration iweze kuwapeleka sehemu nyingine. Jamani, karibuni sana and feel at home. Thank you very much.
Ametukutanisha, ameweza kuishi ndoto yake, ameweza kuibua kitu kwa wengine wengi ambao nafikiri tuko hapa leo. If you look at her, amekaa katikati ya watu ambao maybe she has been dreaming quite long kuwakutana nao. Yuko na kaka Luvanda. Luvanda, tupungie kidogo kaka, kipara mwenzangu. Yuko na Liz. Liz, tupungie tafadhali, wachuka. Yuko na Madam Emma Nyerere, tafadhali tupungie. Yuko na Emma Kawawa. Leo hii Selina amekaa na watoto wa wazee, watoto wa Nyerere, wajukuu sijui wa Nyerere, watoto wa Kawawa, tuna Kawawa, tuna Nyerere. Yuko na kaka yake, jaji wake kipenzi,